Naibu wa Rais William Ruto kwa siku ya tatu mfululizo aliendeleza juhudi za kampeni zake kusaka uungwaji mkono eneo la Mlima Kenya. Ruto na kikosi chake wakikamilisha ziara ya kaunti ya Nyeri na mikutano maeneo ya Kiawara, Kieni, Mweiga na wimbo wa Hustler Nation ukatanda. Ruto akishikilia kuwa yuko tayari kwa wapinzani wake, mara hii akinyoshea kidole cha lawama kwa madai ya mahasimu wake wa kisiasa kutumia asasi za serikali kupinga azma yake ya urais.
Kwa sababu hawa watu wengi magavana hawa wako na shida, kwa sababu wakisemekana wanaungana na Hustler Nation wanaletewa DCI, wanaletewa EACC, wanaletewa makesi, na ni makesi ya bure, makesi ya siasa. Mimi nataka niwaambie ndugu zetu, wacheni kutumia mambo ya ufisadi kuendesha mambo ya siasa.
We do not want our judiciary to be enlisted in the schemes to help politicians who have failed to organize their politics, through the failed BBI.
Naibu wa Rais akisema kuwa hatababaishwa na yeyote, akiendelea kusaka uungwaji mkono Mlima Kenya katika kupigia debe chama chake cha UDA. Katika kuwarai wakazi wa Nyeri kumuunga mkono, Ruto ameahidi kufufua sekta ya kilimo pamoja na ufadhili wa biashara ndogo ndogo.
Mwaka ujao tunaweka bilioni 50 katika hazina ya watu wafanyabiashara wadogo wadogo hao.
Wandani wake Ruto akishikilia kuwa chama cha UDA ndio nguzo kuelekea uchaguzi mkuu mwaka ujao na kuwasuta wale wanaoegemea mrengo tofauti.
Na unajua wengine wanajaribu kutuuzia uoga ati tuingie kwa vyama ya ukabila na vyama ya maeneo. Hiyo tumekataa, tumekasema chama ni cha kitaifa.
Ile chama tulitoka kitambo, ile ilikuwa ya red, ilikuwa inajiita Jubilee. Juzi tumeona wale tuliwacha tukawatia funguo, pia wao wakina Kimemia wamehama, hata sijui waliachia nani funguo.
Wajue wananchi wako UDA, wasiende pahali wananchi hakuna, wakuje UDA ndio pahali wananchi wako.
Katika kauli iliyoelekezewa kinara wa ODM Raila Odinga, Ruto ameshikilia kuwa hakuna marekebisho ya katiba yatafanyika kuwafaidi baadhi ya wanasiasa, akisema kuwa cha msingi ni viongozi kuuza sera za maendeleo.
Changing the constitution so that leaders can have more power is not a priority. I want to encourage our competitors, stop using the criminal justice system to intimidate our supporters. Look for a plan, look for a manifesto, sell to the people of Kenya.
Mjue hii safari ni ya kuunda serikali. Viongozi wenu wako hapa, naibu wa rais anaweza ama hawezi?
Baada ya kukita kambi kaunti ya Nyeri kwa siku 3 mfululizo na kisha kuelekea kaunti ya Laikipia, Ruto ataendeleza siasa zake za mwaka 2022 hapo kesho Jumanne, akitarajiwa kufanya mikutano katika eneo pana la Laikipia. Chris Sambu, Mwale wa Kirk.